Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kutumia pesa ya Mama Khadija kwa jambo lolote lile la dini, hata kununua watumwa kadhaa na kuwaacha huru. Halafu Mama Khadija jioni hana haja ya kumwambia ehe, sasa kiwango fulani cha hela vipi vipi vipi, kesi imekwisha. Anamjua huyu huyu, namjua ni mwaminifu tangu siku hizo, kwa hiyo sina shida naye kwenye hilo. Leo sina maana kwamba mkiwa na waume zenu, manake kama kuna hela imetumika msiulize kitu, sina maana hiyo, lakini yanawezekana wakawa wako chini nao kujua mume wake ameitumia kwa amani, kama mume ni mtulivu. Haya, ikiwa itawezekana haitowezekana, lakini nakwambia kilichompandisha daraja Mama Khadija ndio hicho, ili muangalie kwamba kwenye majumba yetu tukoje, majumba yenu mkoje na waume zenu, mtatoa nasaha gani kwa binti zenu? Manake ni watoaji wa nasaha pia. Ah, mwanamke mwanamume asikusumbue bwana, mwanamume sijui kufanya hivi, ameshakuwekea mfanyakazi. Mnaojadili ni nyinyi, wala hajajadili yeye. Pengine binti mama anaanza kujadili yeye, ameshawekewa mfanyakazi. Pengine kweli kunaweza kukahitajika mtu wa kuhudumu, lakini umejua kama akishapewa mtu huyo wa kuhudumia atahudumia vitu fulani, alafu binti yako naye awe ana vitu fulani, na hilo nalo kozi hiyo amepewa. Hapa ndipo panapoharibika. Kuna wakati klipu zinarushwa hata kama pengine wameekti, lakini nyingine unaona kama zina uhalisia. Unapoona klipu fulani imerushwa mpaka unairudisha mara mbili mara tatu, upate taswira hii ya kutengeneza au ina uhalisia. Nyingine unaweza ukaona ni ya kutengeneza kutoa ujumbe, lakini nyingine unaona uhalisia. Kama klipu iliyorushwa katika kipindi hiki cha karibuni, binti aliyekuwa akiwalea watoto, watoto mpaka wanaona hawamtaki mama, wanamtaka binti wa kazi, binti wa Kenya. Ile ilikuwa ina uhalisia, watoto wanalia kweli kweli. Maana yake ni kwamba huyu binti ameishika nyumba sio kawaida. Pamoja na huruma, tunampongeza kwa huruma zake, lakini inaonekana ameikamata nyumba vizuri yeye. Na nyingine zinatokea kurushwa moja moja, unairudisha mara moja mara mbili mara tatu, iangalie ni ya uhalisia au ya kutengenezwa. Unapata nyingine watoto wametoka shule, mapokezi yao kwa mama ni tofauti na mapokezi wanaomkimbilia binti wa kazi. Kuna nini hapa? Yaani mama amekuwa hana nafasi na watoto wake mpaka imekuwa watoto hawaoni hisia zozote kuwa na mama. Kwa tuwe makini kidogo. Hayo ni machache ambayo yanaonekana. Je, kule majumbani kukoje? Haya ni machache, yanaweza watu wakachukua picha ikaonekana, lakini nyumbani ndani kukoje? Ndio bwana amerudi kutoka kazini au vinginevyo vyovyote vile, hata na mapokezi yake mke kumpokea yeye hakuna, anayepokea ni binti pia. Hayo tuwe makini, yani tuwe makini kwelikweli. Kwanza kabisa nyumba zinaharibika. Mbili, nafasi zenu mbele ya Allah zinakuwaje? Kwa sababu kina mama waliumbwa, Adamu alayhi salamu alipoumbwa alikuwa hana utulivu. Kisa hiki nilizungumza mwaka jana tulipokuwa pamoja hapa. Adamu aliumbwa peponi kule, anataka kupewa kazi, hana utulivu, yuko peke yake. Baadaye Allah akamweka usingizi, alikwisha muona kwamba huyu hana utulivu, kuna kitu kimepungua kwake. Akalala Adam. Alipolala akamuumbia mwenza wake. Kustuka anakuta kuna mtu pale pale tu, kumwangalia yule mtu aliyekuja, akajisikia kuna faraja fulani. Faraja ile ikamchangamsha kwelikweli, ikamuondolea yote aliyokuwa kuna ukimya na nini, mpaka anataka kumtembeza, anaambiwa subiri kwanza. Akafungishwa ndoa, ndio akapewa ruhusa atembee naye. Mungu alibaini kwamba alimuumbia mwenza wake ili apate utulivu kwake. Huo ndio uhalisia jamani.
Mimi ni mwanamume na mimi tayari nina nyumba vile vile. Ninapoachwa nyumbani, wenye nyumba wamesafiri, nyumba ninaiona kama gofu, hata kama ina uzuri wote. Ndio tunavyokuwa, haiwezekani, hamna, unaona hamna kitu. Sharti awepo mwenzie, mtu mwenzangu awepo nyumbani ndio nione nyumba imetimu. Sasa anapokuja yule bwana ametoka alikotoka, halafu amefika nyumbani, mwenza wake ni wewe, halafu anakuja kukuta mtu aliyekuwa amempokea karibu sana na kumuuliza habari za kazi ni mtu mwingine. Inakuwaje? Hapa ndipo nyumba kwanza inayumba. Mbili, nafasi zenu mbele ya Mungu zinashuka. Nilipenda nizungumze kipengele hicho kwa Mama Khadija, halafu niache kadhia hii, nitakuwa nimeimaliza, nishike kipengele kingine. Kimekaa sawa hicho? Kimekaa sawa? Mnaweza mkapata kitu angalau cha kutoa nasaha kwa mabinti na wajukuu. Haya, Mungu ajaliwe hivi. Mama Khadija alikuwa hivyo, ndivyo alivyopata nafasi ya juu mno peponi. Kwa hiyo kisasa kina mama walipokwenda Beijing kule wakaambiwa wana usawa. Ule usawa ule ukaleta tabu, tabu kweli kweli. Usawa ule ukawaletea shida katika dunia, mpaka ikawa wanaingia kazini nao wafanya kazi pamoja, mke na mume wote wanafanya kazi. Kwa hiyo wakirudi nyumbani, yeye anajihisi na si nilikuwa kazini na wewe ulikuwa kazini, sasa nini sasa? Kila mmoja hangaike, tafuta chakula nini tule basi. Jamani, imekuwa hivyo, ndio usawa wenyewe umetufikisha huko? Wala hatuko sawa hivyo. Mungu ameleta usawa anaoutambua upo, lakini kwenye mambo mengine wala hatuko sawa. Sharti tukubali. Niwaambie kitu kimoja ambacho kina mama huwa pamoja na kudai usawa, wale wanaodai huwa wanajikuta wanasema, hamjasikia wanasiasa wakisema tukiwezeshwa tunaweza? Hamjasikia maneno hayo eh? Sasa wakiwezeshwa na nani sasa? Kwa nini muwezeshwe na tuko sawa? Si wote tu struggle alafu tuwe sawa tuendelee? Mbona tukiwezeshwa? Mbona wanaume hawasemi tukiwezeshwa? Yale yanatoka ndani ya moyo kweli, manake usawa haupo. Kuna hali fulani fulani, mmoja awe kichwa, mwingine ndio sehemu nyingine ya mwili. Tuko vizuri? Mkono ukikatwa maisha bado yapo hayapo? Yapo. Mguu yapo, kichwa hakuna maisha tena. Kwa hiyo mmoja abakie kwa kichwa vile vile. Nimemaliza hiyo, twende kipengele kingine. Kipengele kingine, mkiwa hivyo Allah atawapenda. Mkiwa namna hiyo, manake mmefanya jukumu lenu, Allah atawapenda. Sasa nataka nizungumze vitu fulani fulani, ukiwa uko navyo ujue Allah anakupenda. Kwa hiyo ni kipengele cha pili. Ni mambo gani ukiwa nayo Allah unajua kwa Allah amekupenda? Au vipi unaweza ukajua kuwa Allah amekupenda? Vipi unaweza kujua kuwa mimi kwa hili Allah amenipenda? Moja, ukiona umepata taufiki ya kumtii Allah kwenye amri zake na ukaona nafsi yako iko nyepesi kwenye utiifu huo, basi wewe ujue kuwa Allah amekupenda. Kwa mfano, mwanamke ameambiwa utiifu wake mkubwa sana uwe kwa mumewe, ndivyo sivyo? Mkubwa sana, nafasi ya kwanza kama yuko kwa mume, utiifu unatakiwa kwake. Mpaka Mtume akapigia mfano akasema, kama ingekuwa kuna mtu angeamrishwa amsujudie mtu mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke kumsujudia mumewe, kama ingekuwa hilo lipo, kama lingekuwa, manake hakuna kusujudiana, sawa sawa. Huo ni mfano. Kama ingekuwa iko hiyo, basi mwanamke angeambiwa amsujudie mumewe. Sasa ni manake ni upeo wa juu wa kuwa mtiifu.
Kujadiliana kupo nyumbani, lakini kwenye kichwa chako uweke kwamba ni mjadala wa kupanuana mawazo. Amri ya mwisho kwa mume au kwa yeyote kati ya wawili, eh? Kimya. Mjadala ruhusa kutoa rai, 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 mnajadili, mnajadili, lakini mwisho ikifika pahali, bwana, hii ibakie hivi, hapo ni nani sasa? Ni mume. Ukiona kwamba Mungu amekupa taufiki ya utiifu huo na ukaliona hilo jepesi kwako linatekelezeka, ujue Mungu amekupenda. Lakini kama ukiona kinyume chake, kila amri unaoambiwa labda na mume wako, kila anachokwambia, ah, bwana haiwezekani bwana, kama ni hivi nyumba itanishinda bwana. Kwa sababu kuna amri ya Mungu unashindwa, basi ujue kuna matatizo, Mungu hajakupenda hapo. Na kama hajakupenda, manake ni kwa nini hajakupenda? Liweke kichwani, tutalizungumza ni kwa nini atakuwa hajakupenda. Maana kuna wengine wanasema hivi, sasa kama Mungu amemchagua huyu, mimi hajanichagua, sasa lawama kwangu ya nini? Wako wengine wanasema hivi, Mungu si mwenyewe ameniandikia hivi na amemwandikia huyu hivi. Hapana, sio hivyo. Kuna mambo ambayo we mwenyewe unatakiwa ujipendekeze ili upendwe. Ndivyo sivyo? Hata kwa binadamu, si mtu kuna wakati anajipendekeza, anajipendekeza, anakuwa mpambe mpambe hivi mpaka apendwe. Niwadokezee siri basi. Kujipendekeza kwa mumeo muhimu kweli, hiyo muhimu, wala sio utumwa. Hata mwanamume pia kujipendekeza kwa mkewe muhimu, wala sio utumwa pia. Iwe ni kweli, lakini sio kujipendekeza ambayo inafanywa kwenye ukumbi. Ha, mlishe sasa, mlishe keki. Mlishe keki, uongo mtupu, uongo mtupu. Ile iwe kwake peke yake, yeye wao wawili. Kwa hiyo ukigundua kwamba umepata taufiki ya utiifu kwa Allah na ukaiona nafsi yako nyepesi kwenye kutii, jua Allah amekupenda. Hilo la kwanza. La pili, pindi ukiona Allah amekusaidia kufanya kheri fulani fulani, unataka kufanya kheri fulani fulani ukaziweza, japo kwa kiwango kidogo chochote kile, mpaka ukaona kuna viumbe wa Allah wanakuhitajia wewe, hata kama ni mtu mmoja, ukahisi kuna mtu ananihitajia kwa jambo fulani na mimi ndio ninamhudumia, manake unatoa msaada fulani kwa huyo mtu, si ndio? Hata kama ni mtu mmoja. Utakapogundua hivyo Allah amekusaidia kheri fulani, ukaona kuna viumbe wanakuhitajia, hata kama hawasemi kwamba nahitaji kwako, lakini unahisi kuna mtu fulani ananihitajia na kweli mimi nampa huduma. Ukigundua hilo lipo kwako, Allah amekupenda, kwa sababu amemfanya mtu aje kwako wakati pengine ulitakiwa wewe umtafute huyo kumpa hiyo huduma, lakini Mungu mwenyewe amemleta. Natoa mfano, kuna wakati mtu anakerwa kerwa na watu wanaotaka huduma kwake, lakini huduma zile anazo, lakini anaona kero fulani hivi. Kama unaona kero, mwambie Mungu akuondolee hiyo. Unaweza? Ya Rabbi, umenipa kitu hiki, mimi basi ninyang'anye, ampe mwingine ili akasumbuliwe yeye. Kama ni hela, Mungu msinipe hela, mpe mtu mwingine. Utaweza hiyo? Unaweza kumwambia Mungu ninyang'anye pesa? Eh? Uwezi. Sasa Mungu amekupa, halafu kuna mtu anakuja kwako ambaye ulikuwa unatakiwa umtafute wewe ukamhudumia. Mungu amemleta mwenyewe. Ukiwa pale wewe unakasirika mpaka kufukuza, utakuwa unapoteza nafasi ambayo Mungu amekuchagua. Kama umechoka au pengine siku hiyo ulikuwa huna namna ya kutoa huduma, lugha nzuri itasaidia. Sawa sawa, lugha nzuri. Mungu amezungumza hayo kwenye Qur'ani kabisa. Pengine ndugu zako, kuna ndugu ambao wewe Mungu amekupa nafasi, wale ndugu zako huwa mara kwa mara pengine amekupigia simu au amekutumia message au vipi, na unapenda kutoa huduma kwao. Sasa siku moja ile ikawa hukukaa vizuri, basi usije ukakasirika mpaka ukasema bwana, asubuhi asubuhi message, asubuhi asubuhi. Lugha nzuri tumrudishie message kwamba sijakaa vizuri saa hizi, inshallah tutawasiliana wakati mwingine. Maanake unatarajia pengine huo wakati mwingine utakuwa uko vizuri. Lugha nzuri. Kwa hiyo ukigundua kuwa Mungu amekusaidia kufanya kheri na ukapata taufiki, kuna watu wanategemea jambo kwako, jua kuwa Allah amekupenda. Limekaa vizuri? Tusonge mbele. Allah akikufanya mtumishi wa kutumikia dini yake, jua amekupenda. Akakufanya we ni mtumishi unatumikia dini yake kwa sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile, jua Mungu amekupenda. Nitoe mfano, yaani kwa mfano nizungumze kwa maana nyingine hii. Ukitaka kuijua nafasi yako wewe kwa Allah ikoje, mimi kwa Allah nina nafasi yoyote? Kwa mfano, wengine wanataka hili, nina nafasi yoyote mimi kwa Allah? Nafasi yangu ni ipi? Sikiliza huu mfano sasa. Wakati tumelala usiku hatujaamka, unasikia kuna mtu ameamka anasema as-salatu khairun minan naum. Yule si amewahi kuamka kabla yako eh? Alafu si amewaamsha watu? Yule nafasi yake kwa Allah ni kubwa sana, anawaamsha watu wote waliolala ili waende kuswali, manake iko nafasi yake fulani kwa Allah. Sasa na wewe unaweza ukaangalia, na mimi nina nafasi gani kwa Allah ambayo labda ninafanya utumishi wowote? Tizama na wewe ili uijue nafasi yako kwa Allah. Kuna kazi yoyote ambayo ni kwa ajili ya Allah inatoa huduma? Sasa mfano wa yule amewaita watu alfajiri wanakwenda kuswali, nafasi yake umeshaijua. Sasa msikilize mwingine. Mwingine watu wameshaamka, wako kwenye kazi zao, wako vizuri tu, yeye amechukua gari ameweka na maspika, anapita mjini, anamwambia kesho kutakuwa na disco sehemu fulani, msikose, beba mtoto nenda naye. Huyu naye umeiona nafasi yake kwa Allah au hujaiona? Unawafanyia watu fujo ili waende kwenye disco. Au mwingine naye ana nafasi yake, umefanya biashara yako kwa juhudi zako mwenyewe mpaka imepanda. Mwanzo hakuna mtu aliyekujia kukwambia nikukopeshe, imeshakaa vizuri, wanakuja watu wanakwambia hapa ukitaka mkopo hata milioni 20 utapata, tunaweza tukakukopesha. Anataka kukopeshe kwa riba, sasa aje akufilisi, akuingize kwenye vita na Allah. Umeshaijua nafasi yake naye kwa Allah au hujaijua? Kimya, haijaeleweka. Yule mmoja mumemjua, ameamsha watu alfajiri wakaswali, ye wa kwanza kwa huyu. Watu wana kazi zao za halali, anataka kuja kuwakopesha mkopo wa riba ili baadaye awafilisi. Umeshaiona nafasi yake naye kwa Allah. Ukitaka kujua nafasi yako mbele ya Allah ikoje, angalia Allah amekuweka wapi. Umeeleweka hiyo? Nafasi yangu mimi kwa Allah iko wapi? Tizama amekuweka wapi. Saizi nyinyi si mko darasani hapo? Kuna wengine hata wakiambiwa ende darasani nasema ah, bwana, watu wanahangaika watafuta pesa, nyinyi darasani darasani darasani. Ni Mungu naye amemweka sehemu yake. Sasa je, Mungu amekupendelea halafu yeye akamchukia tu kwa bahati mbaya au hapana? Amechagua, ameitafuta nafasi yake ile, Mungu akamweka. Na wewe umeitafuta nafasi yako hiyo, Mungu akakuweka. Kwa hiyo lazima juhudi iwepo.